Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko bien? Habari ya kushinda, mumeshinda namna gani mahali ambapo mnapokuwa? Na wale ambao wameamka kwa muda huu, nimesema jambo kwenu nyinyi, asubuhi njema nyinyi ambao mmeamka, maana katika mtaa wa Amerika kwa muda huu ni muda wa mchana kabisa, na wameamka sasa. Sisi tumekuwa kwa mchana, wao wameamka na wengine wangali wanalala, ingali asubuhi ya manane hivi, si vile? Wameanza kuamka hivi, ni vizuri kabisa. Nikikusalimia wewe ambao unakuwa mbali na karibu kabisa, nikikupatia jambo yangu ikufikie. Dadangu kabisa, mamangu, kaka yangu, baba, nasema jambo kwenu watu wote wa Bukavu huko kabisa, tukiwa pamoja nanyi 5 juu ya 5, ili kwamba tuimarishe njia ya ukombozi. Njia ya ukombozi kabisa ni karibu pamoja na Mungu. Ile ndio teme yetu ambao tutatembelea kwa siku ya leo. Ni nani? Ni mimi wenu Kolomboka. Mwenyekiti mwenyewe ni mimi kabisa, nikiwaambia ya kama pamoja na Mungu kila kitu kyote kitawezekana. Pamoja na Mungu mambo yote itawezekana. Niliona watu wengi wameniandikia, wamoja wanasema no, aife unasema kama munition ya wazalendo ilipunguka, inafaa tunafutika. Naambia hapana, l'information c'est l'information, na kama mtu anaweza kusaidia anaweza kusaidia. Na kupunguka kwa si kuisha, munition hazikuisha, zilipunguka. Yaani nikikwambia vile sijakosea ndugu yangu, na hata uwe mzalendo wa wapi, nakwambia kama nikisema kama munition zilipunguka hazikuisha, maana yake ni kusema walipungukiwa na nguvu fulani, na hapa wakastope kwanza. Ile haiyakuwa kosa muvita bile vinakuwaka, hata sio muvita. Maana yake ukitayarisha ndoa au pangake budget ya $10,000 unakia kutani na kuwa 15,000. Unapanga unaweza kuwa chini yele 10,000. Donc ni kusema kuna wakati bale ba technicien yetu banaweza kuwa balipanga budget ya kupigana pale, itakuwa tuseme ya box 5 ya masasi, tunakia kutana inakuwa ya box 10 ya masasi. Ile inatokanaka na gisi vita iko ndugu yangu. Yani ni kusema tukisema kwamba tu ya mapigano yaiendelee juu ya ukosefu fulani, hatuyakosea mpaka pale, sababu haiko mie ndio nilisema, ni porte parole wa wazalendo ndio alisema wazi ku mbele ya wapasha habari, alitangaza akasema no, tulistope kwanza juu vifaa vilipunguka. Na mimi nasema vifaa vilipunguka juu aistope, ndio maana balistope kwanza vita hapa ngambo za Nyantende na Nyangezi, lakini wanabakia kwa position yabo mzuri sana. Msema kweli, mtoto wa Mungu biko mu position yabo. Donc ni kusema M23 iko kuma position yake na wazalendo ndio iko kuma position yabo mwa hii entité ze walikuwa napigania yako. Mpaka pale kabisa tungali tu mukweli, sababu ukweli njo njia ya ukombozi, sababu hatuwezi danganya tena tuanze kututie batu mona tuko tunakufa. No, no, hatuwezi sema bila ya batu benye balikufa kushie, lakini tunaweza sema kama nashi tulipondwa. Ni vita, ni vita. Kama tulipondwa, tulipondwa, tujirekebishe, tukie sasa na moto ingine tupige. Ile njo ukweli bandugu yangu, parce que nous nous sommes des serviteurs de Dieu, tuko watumishi ya Mungu, hatuwezi weza kudanganya. Tunaweza weza kubambia kitu kinafika wala kitafika, ça dépend na nguvu na uwezo ilifikia, lakini tunakuwaka tuko sûrs na vyenye tunabambia. Yani nakwambia niko sûr na mambo yote ninayoyasema hapa kwenye mtandao. Yani nakuwaka niko sûr, niko sûr plus plus kabisa, na ndio kwa maana ninawaambiaka kila siku tupende kwanza nchi na tupende wazalendo na tuwaombee. Mara nyingi ninakupa habari lakini na ninakupatia tena mapashwa yako wewe. Njo habari yangu inakuwa vile. Yaani watu wengi hawajaelewa Nkolo Mboka anapanaka habari namna gani. Mimi siku ule mpasha habari wa kupana tu habari vichwa vya habari.
Oh, bamepiga hapa, bamekamata hapa. Bamepiga hapa, bamekamata hapa, lakini tuzidi kuwaombea, tuzidi kufanya hivi. Yani na weye moko unanisikia, we mpendelevu wa Kolomboka, uko na mapashwa yako yenye unapasha fanya, uko na devoir yenye unapasha fanya ili kwamba ile ukombozi ionekane. Uko na devoir kiroho, kimwili, uko na devoir juu nchi hii haiko tu ya wazalendo, e aussi haiko hapo tu ndio banapasha kujitoa, na shie tuko nengine mwaye tunapasha jitoa ndani. Kama mimi hapa ninajitoa kwa kuwapatia habari, hii ni kazi ingine niko najitoa ili kwamba nchi ipate kujengwa vizuri, isijengwe tena juu ya mchanga, sababu mara mingi miaka 30 na tuliishi juu ya mchanga kuliko tujenge kwa udongo mzuri. Tunaishi juu ya mchanga, tunajenga manyumba juu ya mchanga. Et c'est pourquoi unakutana leo tuko, kesho hatuko. Unakutana vitu vinakuwa nguvu juu tuko tunajenga yulu ya mchanga. Ah, kumbe sasa il faut tunarekebisha ndugu zetu, il faut tunaangalia sasa qu'est-ce qu'on peut faire, hein? Ndio maana ukweli njo silaha moja ambayo tunapasha tuitilize mu niveau yote kusudi ukombozi uonekane. Maana hatutaikala tuko tunasema tu jeshi la ukombozi, wakombozi wanakuya, wazalendo wanakuya. Hapana. Yaani tutaendelea kuwaambia ya kwamba tunayo majeshi ya ukombozi, ila devoir yetu wapate chakula, wapate kiato, devoir yetu wapate maombi na wapate shauri ingine kutoka sisi. Tunaona nini maono yetu nayo wanaisikiaka, wanatoa lamo kidogo, hawatatwala yote, me banatwala lamo kidogo ile maoni yote ambayo unafanya pale. Ndio kwa maana tunakusukuma kila leo kuandika, kuandika na wewe ku chaîne yetu unafanya commentaire yako juu hii commentaire wanaisoma kabisa. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja hivi, naye ni mzalendo hapa Nord Kivu na anashimamia uzalendo wake hapa Nord Kivu, na aliniambia kabisa content zako mimi nazipendaka sana na zaidi sana napenda commentaire zenye batu banatupatia. Hizi commentaire ndio zinatuma sai hapa Rusayo bangali wakati muna komante banapata ile maelema zenye population ina njo vita, population njo vita. Kama mnasikia tunabambia no, mukue sude, mukue hivi, mukue hivi, ni juu population njo vita. Alors kama population haiko, kama nyia mpendi wazalendo, kama nyia mpendi jeshi yenu FARDC, kama nyia mpendi Congo, deja be batependa batakia bataikamata, hein? Be batapenda batakuya bafe nini baidake juu ya nini nyie amuipendi, mesdames et messieurs, Unaona kama tuko sensible kukuwa na devoir fulani kwa hawa wandugu zetu wazalendo, wazashu, wazamama, hein? Bo, kitu ingine hatupashe kubadekurager. Non, non, hatupashe kudekurager bazalendo. Il faut tunabatia encouragement. Courage ya kwanza tutawapatia ni mikono yetu. Kama uko na mfuko moya ya mchele, mfuko moya ya mchele, unasema ikulisha ta batu tano, basi bale batu tano bakikula batapigana na force moya ya nguvu. Ile mfuko moya ya mchele inaweza ikafanye kitu. Hii mimi nakwambia ni ukweli sana. Hii niko nakwambia ni ukweli 100%, 100% ni ukweli. Donc ni kusema kuko gisi Mungu anaweza kutusaidia kufuatana na gisi na sisi tunasaidia wale ambao wanakuwa kwa ajili yetu na wakipigana kwa ajili yetu. Lakini kama tunabajete, tunabarejete kule, tunabatupa kule vile, unaona kama deja inakuwa ni kuharibisha vinye tuko tunasema. Na hapa tutapasuka kinywa, tunapasuka kinywa, mwenye napigana anafanya 3 jours ayakula.
Unaweza pigana, anaweza pigana ikuwa hata wewe uende kukazi ufanye 4 jours au kule uangalie kama utakamata hata jembe. Aone kama ni problème yenye iko très sérieux yenye shie bote tunapasha kabisa kuwa macho na kuiangalia. Pamoja na Mungu ukombozi iko karibu, lakini ile ukombozi ni mie na weye ndio tutagomboa Bukavu, Goma na mahali pengine pote kupitia neema ya Goligota, kupitia Mungu. Mtu mwingine ananiambia, Kolomboka, kwa nini unapenda kutia Mungu mubi yako? Uanze kwanza utupatie habari Mungu museme nyuma. Naambia hapana, rafiki yangu, mie ninaamini Mungu 100% kama anaweza yote. Kama niko naongea saa hii, nijua alinipatia pumuzi ya uhai. Kama wewe unanipenda, ni juu Mungu alianza kunipenda na ananipendesha wewe. Kama wewe uko unanisikia sai, kama wale bazalendo biko wanapigana pale, ni Mungu anawatia pale wapigane. Kama hii M23 haiyafika Kinshasa, ni Mungu anazuia. Uko unanisikia ndugu yangu? Donc c'est-à-dire que niko na mille moyens ya kwanza na Mungu ndani ya maisha yangu. Mimi vyangu vyote ninampenda Mungu sababu nimeokoka. Nimeokoka na furaha. Na zambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nikiwaambia tu kama tuchangamuke, tufanye kazi kabisa. Wazalendo watapata nguvu kupitia wewe. Wewe ndio utabapatia nguvu. Wewe ndio utafanya nguvu kwa wazalendo. Hii niko nakwambia ni ukweli. Hakuna mtu mwingine mwenye iko na nguvu ya wazalendo isipokuwa wewe peke yake. Wewe ndio nguvu ya wazalendo. Na hapa ukitafuta njia ingine ya kusema mimi napenda na mimi msaada yangu ifike kwa wazalendo, utaniambia, ni utaandika ku commentaire na unatia nimero yako, mi peke ndawakutanisha nao na utafanya ile kazi ambayo tunahitaji ifanyike. Ukiwa Bulaya utaniambia, na hapa mimi nitafanya ile kazi sawa sana gisi utaniambia niifanye. Wala ukiona unataka contact yao direct, nayo tutaikupatia na utawatumia na itawafikia na watakushukuru tu. Ile ni ujumbe ambao nimetoa, si ni vile ndugu zangu? Njia ya ukombozi ni karibu pamoja na Mungu. Bandugu wapendwa Wakongomani, tulamushe roho zetu kwa kumpenda Mungu na kuomba ili kwamba tupate amani ndani ya nchi yetu. Maana amani, hakuna amani inatoka kwa watu. Tuliona watu wengi sana walikuwa sema wanakia kutusaidia, mulibiona nyinyi wenyewe. Majeshi makubwa duniani mulibaona. Majeshi makubwa duniani, lakini walitoka hapa, walitoka kuna mamimba. Muliviona nyinyi wenyewe, siseme wenye hamkuona. Na balikia kutusaidia me hawakufanya kitu. Uliona we mwenyewe majeshi ambayo ilikuwa kutusaidia kutoka nje, wazungu, weusi, wanani, muliviona nyinyi wenyewe. Alafu hapa hatuna ingine msaada isipokuwa Mungu kutumikisha vijana wetu. Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Hakuna mtu mwingine mwenye atatujengea Kongo hii. Ni Mungu peke yake atatupatia kitu banaita revelation. Kisha anatupatia force ya kupigania ile revelation, na hapa tutashinda katika jina la Yesu. Najua wengi kabisa wako pamoja na mimi. Naona dada Anita anacheka kabisa, anasema kabisa Kolomboka naniua leo kabisa. Ni sharti, ni lazima. Unaona kuko vitu vingine inafaa kutia moyo. Na moyo wako unausukuma mbele ya Mungu, na Mungu naye anaonesha force yake. Na hapa itakuwa mzuri sana. Si ni vile?
Na Yesu anasema nini? Anaambia wanafunzi, anasema kuna mambo mengine hayawezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Wakati yote unafunga na kuomba utapata suluhisho ya probleme yako. Inawezekana unamaliza miaka mingi ya hujaolewa na leo sasa unakata matumaini, unasema ndaolewa ae mwa hii vita. Inawezekana bagarson basha kupenda me ona banakupendaka tu juu tumuku tumukwe, lakini abakwake hata na neno, abana verbe mbele yako. Inawezekana unapendewaka na bafie, lakini na wewe peke hauna cha kukufikisha hako. Acha nikwambie, Mungu ndiye kuna uwezo ya vile vyote. Unaweza olewa hata kama masasi kuinalia na mariage yako itakuwa. Unaweza funga ndoa ama unaweza fanya ndoa ya mzuri sana na mtu mwenye ana diaspora moya tu, Mungu anamgusa kule Amerika, anakuya textuellement juu yako. Vile vinawezekana sana dadangu, usivunjike moyo. Oh, haleluya. Hapana kuvunjika moyo. Tunaweza piga hawa washenzi na hatuna masasi, tuko na cœur pure, ile nguvu ya roho ambayo inatusukuma tupiganie nchi yetu. Ile upendo njo arme ya kwanza. Tukiwa na upendo ndani yetu, hakuna kenye hatuwezi kufanya. Donc unaweza kuona nguvu za mafanikio wakati ambapo unakuwa na upendo. Acha nikuoneshe kule Walikale kwa aeroport ya Kigoma, bopeke balikimbia, balianza mbangu na bango na hakuna mwenye na bakimbiza. Unaweza jua ni nani alibakimbiza? Unakutana ni ile maombi uko naomba, unakutana bote balianza mbangu mpaka saa hii niko nakwambia hapa Alimbongo pale nani Kigoma pana Alimbongo Kigoma. Kwa aeroport ya Kigoma hakuna hata M23 umoya sai, bote balikimbia, balamuka asubuhi bashakimbia. Tu vois? Unaona kama hapa njo kitu yenye niko nabambia, kuna migulu ya mingurumo ya vita ambao wako wanasikia, ingine mingurumo. Angalia hapa Ijwi, angalia force yenye ilikuwa hapa Ijwi, ujuzi yenye Mungu alitia mubatu, nyoka zinatoka zinabaluma, banakimbia banaacha Ijwi. Muone force ya Ijwi. Bale benye biko mu groupe baliona benye nilibaonesha benye bilipita Ijwi. Bale biko mu famille. Benye biko mu famille balipata kabisa system zilikuwa Ijwi. Baliona kabisa kisi nyoka inaacha rage Ijwi. Cela veut dire que kila kitu yote iko na wakati yake, na yote inatoka ndani ya upendo, kupenda udongo, kupenda nchi yako. Hapa utafanyikiwa katika mambo yote unayokuwa ndani. Mujue kama hii njo nchi mwa tuko nayo, hatuna ingine nchi. Mie juu ya hii nchi mimi nakwambia omwe licho ipo itoke. Lakini nchi yangu ibakie pale, maana nchi yangu furaha yangu, udongo wangu maisha yangu. Basi utafanya ndoa ku nchi nyeko yako, utajenga nyumba ku budongo nyeko yako, projet nye uko nayo juu ya ile uko na ile nchi. Meleo hapa batu wakikamata hii nchi, ni ile maprojet zenu zote zitakuwa down. Muulize shie watu wenye tuko hapa Goma, muulize, uliza msoko ya Virunga hapa, msoko ya Virunga, taxes zenye ziko na katiwa ndani. Uulize bale ba taxateur benye biko banafanyia watu hapa mu Virunga, taxe moya ya danger 100,000 francs par kazi uko nafanya msoko ya Virunga. Ile taxe ushaiona na haina resi, habana TVA, habana nini, habana ta resi moya. Me ujiulize taxe yenye iko inafanyika hapa.
Kisha mwaka miaka 5 mutakuwa hai, eh? Unaona kama kuko vitu vingine inafaa kwenda navyo nini polepole, lakini bien sûrement na kupiga vita kiroho na kimwili. Mi nakwambia mi.